Kanisa letu ambalo limeongeza ibada hii, rafiki yangu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na wale wageni wote ambao wamekuja hapa siku ya leo. Niko na moyo mzito kumwomboleza huyu jamaa ambaye ako kwa jeneza. Jirongo was a man. Jirongo was a real Luhya man. Jirongo huyu amelea watu wengi sana, wengi wakiwa hapa kisiasa. Amelea watu wengi sana, mimi nikiwa mmoja wao. Jirongo ametulea, amesimama na sisi sana, lakini ukweli ni kwamba wale walifikiria na kukumbuka Jirongo amewalea walikuwa wachache, wachache sana. Hata wengi wako hapa wamekuja kwa haya matanga, lakini zile shida Jirongo amepitia mwisho mwisho, hao watu ambao aliwalea wangekuja kusaidia yeye, Jirongo angemaliza hiyo maneno. Sisi tunasema Waluhya tukilia, tunalia anyhow. Mtukubali tulie rafiki yetu huyu, kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida. Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe, mbona hatujajibiwa? Mbona hatujajibiwa? Mbona hatuambiwi hii basi Waluhya waliokuwa ndani wako wapi? Mbona hatuambii haya maneno yote? Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana na serikali imenyamaza. Nataka kuuliza Rais Mheshimiwa William Ruto, Jirongo alikuwa rafiki yako. Tafadhali, you have all the instruments kutuambia ni nani aliua Cyrus Shaghalaga Jirongo. Kama rafiki utuambie. Watu wetu wamekufa wengi. Nakumbuka tukizika Jacob Juma, Jirongo stood for Jacob Juma. Aliamuka akaongea kama mwanaume. Huyu Jirongo ambaye amelala hapa. Sasa leo tukizika Jirongo tusinyamazishwe. Lazima hayo maswali tuambiwe. Jirongo alikuwa Mluhya, alisimamia mambo ya Waluhya. Na wale wanasema mambo mengi hapa ya Luhya Unity, hamukujua moyo wa Jirongo. Tukizika Soita Shitanda, Jirongo aliongea. Jirongo aliongea kama mwanaume, alitaka Waluhya tuungane, twende mbele kwa njia moja. Sasa leo hema la hoja, tukiwa hapa siku ya leo, iko story mingi hapa ya Waluhya kushikana. Mimi kauli yangu ni tofauti kidogo. Sisi tangu 1963 Waluhya tumekuwa wapiga kura. Watu wanakuja wanatumia Waluhya kwa migongo yao, wanavuka, wanaenda, wanasahau hawa raia ambao ni wananchi wanawapigia kura. Kauli yangu ni hii. Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluhya anasema, oh, 2027 sio yetu, mimi nimejipanga 2032. Hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluhya kwa meza 2027. Waluhya mnataka 2027 ama mngoje 2032? Mnajua ndugu zangu Waluhya, tuambiane ukweli. Wale Waluhya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanafikiri Waluhya wanakula. Hapana. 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 Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii. 2027 Waluhya watajipanga wakuwe kwa meza. Na wale wanataka support ya Waluhya, taarifa iwafikie ndio hii. Wale wanataka Mluhya asimame na wao, mnisikie na mnisikie mzuri sana. Mnisikie. Mnisikie. Mimi nakasirishwa sana. Mimi ni Mluhya. Ukikata hapa utaona jogoo inatembea. Yale mambo yanaendelea hapa, ndugu zetu wakienda maendeleo, huko kwingine maendeleo inaendelea sana. Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo.
Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100. Mumeona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4 kuendelea mbele. Barabara zetu tuko nazo hapa ni zile bado Rais Uhuru Kenyatta ulituachia hapa. Tuambiane ukweli katika hii mkataba, mambo ya Waluhya ni nini? Mheshimiwa Gumo, umesema mambo na nikakusikia mzuri sana. Sisi kama jamii ya Waluhya, wale ambao wanakula sahi, kuleni na hao wananchi hawafurahii, kuleni na mkule na mnyamaze. Table manners, mtu ukikula chakula unakula kama umenyamaza. Asanteni sana Waluhya, tukutane 2027 kwa meza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nataka tukubaliane. Nataka tukubaliane. Wale waungwana mnakuja, tafadhali. Mumeona GS ameniita pale. Take very short time. 1 minute each.
Familia ya mwenda zake former.